Sikiliza swali ambalo ndugu yangu ameniuliza, na nilijua tu ndio hilo hilo lilomleta hapa. Swala la uchaguzi wa Chadema na matokeo ya upinzani kuchukuliwa na watu wapya kabisa katika uongozi wa chama hicho. Mimi kwa mtazamo wangu, kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza Lissu, John Heche na viongozi wote waliopatikana baada ya uchaguzi huo. Lakini kubwa zaidi nimpongeze Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe kama baba wa demokrasia kwa kweli, kwenye siasa za upinzani. Mbowe ameonyesha kabisa kwamba ni baba wa demokrasia. Kwa nini nasema hivyo? Aliahidi kwamba uchaguzi wa Chadema utakuwa huru na haki na wawazi. Ameishi maneno yake. Binadamu wote tunayo mapungufu kabisa kabisa, tunayo mapungufu na hakuna mtu aliyekamilika, lakini kwa alichokifanya Freeman Mbowe ni jambo ambalo ni la mfano, na kwa wale wanaoishi ndani ya demokrasia, waumini wa demokrasia, lazima wampongeze kwa hicho kilichotokea. Kwa hiyo nimpongeze Mbowe pia. Ujio wa Lissu na John Heche ni changamoto kwenye siasa za taifa letu na sio swala la kusema kwamba eti ni watu wepesi wepesi tu. Hapana, ni changamoto, na kwa ushauri wangu na washauri chama tawala wasichukulie siasa za leo kama siasa za zamani, kwamba business as usual. Mbele ya Tundu Lissu na John Heche sio business as usual. Wanahitaji kutafakari sana, kujadiliana sana, kushauriana sana namna gani ya kujiandaa na siasa mpya. Mimi nasema siasa hizi zitakuwa ni siasa mpya baada ya miongo kadhaa kupita. Nchi yetu haikuwa na siasa za kashikashi. Kwa hiyo sio swala la kuchukulia kirahisi rahisi tu kama muda ulio, kama miaka iliyopita nyuma, kwa sababu siasa za Tundu Lissu ni siasa za kashikashi na siasa za John Heche ni siasa za kwenda mbele front bila woga. Kwa hiyo tunahitaji kutafakari sana na namna gani CCM ni chama kikubwa, ni chama kinachojielewa na kujitambua sana, lakini wakati huo huo wajue kwamba hata KANU kilikuwa ni chama kikubwa. Chama cha ndugu yangu mzee wetu Kenneth Kaunda kilikuwa ni chama kikubwa. Vyama vyote vya ukombozi hivi vilikuwa ni vyama vikubwa sana, lakini baadhi vimeanguka. Kwa hiyo nachoamini mimi ni kwamba CCM ni wazuri sana wa kuendana na hali ilivyo wakati huo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba CCM ili kumaintain status yake lazima watafakari na kutafuta mbinu mpya. Naamini wanazo, wao wanazo nyingi tu, walishaziandaa miaka mingi namna ya kupambana na siasa zikiwa kali, zikiwa za mlengo wa kushoto, mlengo wa kulia, zikiwa za kati. CCM wanayo uzoefu huo wa kupambana na siasa hizo. Lakini ukweli ni kwamba kupatikana kwa Tundu Lissu ndani ya Chadema ni ukurasa mpya wa siasa za upinzani za Tanzania. Na ukitafakari tu, ukiangalia na tangu achaguliwe, nimetazama kuna mabadiliko makubwa sana ndani ya Chadema kwa muda mfupi sana. Na mabadiliko yenyewe nadhani kuna kasi kubwa sana ya wanachama kujiandikisha kidijitali. Sasa huwezi kupuuza.
Chadema ilikuwa imesizi, ilikuwa imeanza kulala usingizi. Lakini ujio wa Tundu Lissu, baadhi ya wanachama wanakwenda sasa kujiandikisha upya. Maana yake wana matumaini na Tundu Lissu kwamba huenda siasa za Chadema walizozizoea zikarejea. Kwa hiyo ndio maana kuna kazi kubwa sana tunaangalia, tunapita pita humo. Kuna kazi kubwa sana ya baadhi ya watu kujiandikisha, na CCM wasije wakapuuzia hili hata mara moja. Siasa za leo sio za kupuuza. Kila jambo ambalo linatokea kwa wakati wake lazima lichukuliwe kwa uzito wake. Kwa hiyo CCM, hili jambo la Chadema lililotokea sasa na chama tawala lazima kilichukulie kwa uzito wake. Lazima achukue kwa uzito wake. Natazama siasa ambayo itakuwa ni ngumu ngumu kabisa kumeza, ndio siasa tunaoenda kukabiliana nayo. Kwa hiyo kama taifa lazima tuje upande wa CCM na vyama vyote vya upinzani waweke maslahi ya taifa letu mbele, kwa sababu hakuna zaidi ya Tanzania. Tanzania ndio baba, ndio mama. Kwa hiyo mnapokuwa mnawaza siasa ambazo zinaweza zikatuletea shida, lazima pia mtafakari kwamba hili ni taifa letu na hatuna pa kwenda wala pa kukimbilia. Ni taifa ambalo linahitaji kuendelea kuwa moja tu na watu waendelee kuishi kama ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo CCM ni chama chenye uzoefu, ni chama kikubwa. Naamini wameshajipanga namna ya kukabiliana na Lissu na Heche, na si watu wepesi, na wala sio watu wa kupuuza, wala sio watu wa kusema kwamba watu tutawamudu tu kama tulivyokuwa tunafanya huko nyuma. Ni kitu ambacho ni zama mpya hizi, ni zama mpya na ni siasa mpya. Na lazima tuzichukulie kwa uzito wake na kwa ugumu wake. Kwa uzito wake na kwa ugumu wake. Nilisema nyuma kwamba Lissu si muumini wa kuzungumza. Tofauti na Freeman Aikaeli Mbowe. Lissu sio muumini wa kuzungumza kama tulivyozoea Freeman Mbowe na anazungumza. Sasa Lissu ana kwanza ni mgumu sana kuelewa falsafa yake. Usipoielewa hamwezi kwenda pamoja. Hamwezi kwenda pamoja. Lissu ana nguvu kubwa nyuma. Unajua Lissu ni mwanasheria. Anajua kupangilia maneno, anajua kushawishi, anajua kupotosha, anajua kusema uongo. Kwa hiyo kama chama tawala lazima wajiandae namna ya kupambana na haya matukio yatakayoanzishwa na Tundu Lissu. Aidha wapambane nayo kwa busara, hekima na utu, ama wapambane naye kadri yeye atakavyokuja. Akija kwa busara, wapambane naye kwa busara. Akija kimagumashi, wapambane naye kimagumashi. Akija kwa nguvu, wapambane naye kwa nguvu, hivyo hivyo. Kwa hiyo wajiandae kumkabili Lissu kadri atakavyokuja, na ndicho hicho nachokiona mbele. Athari yake inaweza ikawa kubwa.
Watawezaje kupambana na CCM ili hali CCM ina nguvu kubwa hususani katika dola, na inapoona inashindwa kwenye hoja na kwenye mambo mengine huwa inatumia vyombo vya dola kudhibiti watu wanaosumbua au vyama vinavyosumbua, hususani kutumia polisi ama kutumia nguvu ya dola kuwaweka wale ambao kuwaweka ndani wale ambao wanapambania siasa zao.
Hapana, kwa mwanasiasa aliye matured na aliyekomaa haupaswi kutanguliza vyombo vya dola mbele. Siasa si ugomvi, siasa si matusi, Siasa ni maisha ya watu. Siasa ndiyo inaendesha mustakabali wa taifa letu. Siasa ndiyo hatima ya maisha ya Watanzania, ndiyo siasa. Kwa hiyo siasa unaweza ukaikabili kinguvu, pia lazima uangalie ukiikabili kwa nguvu nini kitatokea, kwa sababu tunachoogopa sisi ni mavurugu ambayo hayana msingi wala hayana tija kwa maslahi ya taifa letu. Lissu ana nguvu, Lissu ana nguvu za Ulaya. Ndio maana nimekwambia Lissu wasije ukamchukulia kama Freeman Mbowe. Lissu ana nguvu kubwa sana nje ya Tanzania. Yaani yeye ana nguvu kwa wazungu, ana nguvu kwa mashirika ya kimataifa, ana nguvu kwa taasisi za kimataifa, ana nguvu kwa nchi za Ulaya. Kumbuka Tanzania sio kisiwa. Lissu ana nguvu pia kwa wananchi, sio wa kupuuza. Na umeona kwenye uchaguzi wake huu, mitandao yote, media zote zilikuwa Chadema. Unajua lazima tushauri mambo ambayo yanaweza kuwa na faida kwa chama. CCM walileta wasanii Dodoma, wote maarufu wote, pamoja na wasanii wote, hakuna mtu aliyofuatilia, si kuna Diamond, si kuna Kiba, si kuna nani, wote walikuwa upande wa Chadema. Yaani kwa maneno Chadema kuanzia nje na ndani, watu wote walikuwa wanatazama kinachoendelea Chadema. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya uwepo wa Lissu. Hicho tu ndio kilichofanya watu wakafuatilia sana. Sasa kama unaweza ukawa na wasanii wengi namna ile na bado Watanzania wengi waka hawakufuatilia, wakawa wanafuatilia hawa watu ambao hawana msanii hata mmoja, lazima utafakari. Na wale wasanii walikuwa na impact gani kwenye mkutano wa CCM? Sikuona impact yoyote mimi. Kwa sababu moja, hawakuposti effectively. Waliletwa kwenye mkutano wa CCM wasaidie kuposti matukio ya CCM, lakini sijaona, ni wasanii wachache tu, wachache hawafiki hata 1.1% walioposti mkutano wa CCM. Lakini adhima na dhumuni la kuwaleta kwenye mkutano wa CCM ilikuwa ni kwamba wasanii wale watumike kwanza kutangaza mkutano ule, pili kuposti klipu ndogo ndogo kwa maana ya kuwafikishia wananchi na raia ambao ni wafuasi wao. Lakini sikuona matokeo yake. Chadema ambayo haikuwa na msanii hata mmoja, wao ndo walitrend kuliko mtu yoyote Tanzania. Sasa kulikuwa na maana gani ya uwepo wa wasanii? Je, ni kwamba Watanzania wameanza kugundua kwamba siasa ni muhimu kwao kuliko mambo ya ovyo ovyo? Wameanza kujitambua? Ndio kitu ambacho kinanipa hofu. Na kujitambua kwa Watanzania inahitaji ubadilishe akili haraka sana. Kama Watanzania wataanza kuwapuuza hawa wasanii kwamba wanatupotosha, hawana maana, maana yake ukiongoza watu ambao wanaanza kujitambua, lazima na wewe ubadilishe utaratibu wa namna ya kuishi nao, namna ya kudili nao, namna ya kuzungumza nao, namna ya kuengage kwao, kujiengage kwao. Kwa mimi nafikiri tunahitaji kutumia zaidi busara kuliko nguvu kwenye kushughulikia migogoro ya kisiasa. Lakini ikibidi, kwa maslahi ya nchi na kwa maslahi ya taifa letu, nguvu lazima itumike. Nguvu lazima itumike kwa sababu hauwezi kuona nchi inazama, Tanzania hii ilivyo nzuri hivi inazama, alafu wewe unasema ni demokrasia. Hapana. Kwenye mambo ya msingi huwezi kuweka demokrasia mbele. Lazima uiokoe nchi hii ambayo watu wengi wanaitazama. Tuna vijana tunawazaa, Tuna vijana wetu wanategemea Tanzania, alafu wewe ukaacha nchi ikazama kwa sababu ya demokrasia? Hapana. Kwa hiyo inapobidi kama busara ikishindwa kutumika, unaona kabisa hakuna dalili zozote za kuleta suluhu, nguvu lazima itumike. Inatumika kwa maslahi ya taifa letu, kwa sababu Tanzania lazima iwepo na lazima ilindwe, na ikiwezekana amani hii sio ya mzaha mzaha, amani lazima iwepo tu. Kwa hiyo siasa zijazo zitakuwa ni ngumu kweli. Mimi naamini CCM hawaiogopi Chadema. CCM ni chama kikubwa sana, hakiwezi kumwogopa Lissu kwa sababu Lissu kaja pale eti amna. CCM ni chama kikubwa sana, na CCM wana mbinu nyingi sana za kudili na watu watata na watu wenye hekima. Wana nguvu nyingi, wana akili nyingi, wanajua siasa hii, wako ndani ya siasa hii tangu nchi hii izaliwe. Sasa kupambana na mtu ambaye yuko ndani ya utawala tangu nchi izaliwe sio jambo dogo, lakini pia haiwezi kawafanya wakajisahau, kwa sababu Zambia na Kenneth Kaunda walianguka, KANU walianguka. Leo tuna chama Botswana, chama tawala cha Botswana kimekaa zaidi ya miaka 60 kimeanguka. Kwa hiyo CCM lazima waendelee kutafakari kila saa na kila wakati na kila wakati mwingine wajiepushe sana na kuwa na makundi. Makundi ndiyo yanaua vyama vya ukombozi. Makundi. Wabaya wao wanaweza katumia makundi yao ndani ya chama hicho wakiwa na dhumuni la kuua hiki chama. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo naishauri CCM, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba wanakuwa pamoja, wanaondoa makundi yao, wahakikishe kabisa kwamba makundi hayapewi nafasi ndani ya chama hicho. Majungu majungu wayaepuke sana, kwa sababu yanaweza yakaathiri sana. Lazima watengeneze umoja ambao unaweza ukawasaidia sana. Mimi kwa mtazamo wangu, kuna watu ndani ya CCM walipaswa warejeshwe nchini na wafanye kazi za chama. Mmoja wapo ni Humphrey Polepole, very potential kwenye siasa za sasa, kwa age yake, kwa elimu yake, uwezo wake wa kutafakari mambo. Polepole ni mtu muhimu sana kwenye siasa za sasa kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa mimi nashauri kwa nia njema tu, sio kwa ubaya, maana sichelewe kuitwa Sukuma Gang. Tunaangalia kama kuna mtu ana uwezo wa kusaidia jambo, apewe nafasi asaidie jambo. Asaidie jambo. Kuna mtu anaitwa ni mkuu wa mkoa nafikiri wa Tabora. Ni mtu ana umri mdogo lakini kichwa chake ni kizuri sana. Mkuu wa mkoa wa Tabora nadhani anaitwa Chacha, sijuagi jina lingine. Najua jina la Chacha. Si Chacha, si Marwa, simjui vizuri. Lakini ni mtu ambaye ndani ya chama cha CCM ni very very potential kwenye siasa hizi za tunazo kwenda kwenye uchaguzi. Wanaweza wakawa baadhi wana mapungufu. Bashiru Ally pengine alikuwa na mapungufu, alikuwa na mambo madogo madogo. Nadhani ni muda wa CCM kuungana sasa. Waungane, wafanye siasa ambazo zinaweza zikawakabili Tundu Lissu na John Heche. Chadema inakuja, Chadema ile ya Dr. Slaa ile tunayoijua ndio inayokuja. Watakuwa waongo, ushawishi. Kumbuka Tundu Lissu anakubalika dini zote. Tundu Lissu ni muumini wa kuchukia rushwa. Kuna uwezekano kama kuna fisadi, kuna mwizi, wakaanza kutajwa hadharani. Sasa kuelekea kwenye uchaguzi, wakija na siasa zile za Dr. Slaa zile za kuwaweka wezi wote hadharani ambao wako ndani ya chama tawala, itakuwa ni riski kwa chama tawala.
Kwa hiyo chama tawala kinahitaji kupanga safu pia ambayo inaweza kujibu gaps au upotoshaji ambao unaletwa na Chadema ya Tundu Lissu, kukawa na watu ambao wanaweza wakajibu hoja kwa ufasaha. Na mimi naamini Humphrey Polepole ni kati ya watu wachache sana ambaye anaweza akajibu hoja kwa ufasaha. Nazungumzia Chadema ya Tundu Lissu, Bashiru Ally, Chacha huyo mkuu wa mkoa wa Tabora. Kuna mtu anaitwa Makongoro Nyerere. Yawezekana wanaweza akasema huyu jamaa kwa nini anawataja tu hawa. Mimi naangalia siasa zinazokuja, na nimesema CCM wanahitaji sasa waungane, wawe kitu kimoja. Yaani kama kuna mtu ana wazo la kuwa na kundi, huyo mtu wamkemee haraka, wamdhibiti haraka sana ndani ya chama. Mheshimiwa Rais Samia ameshateuliwa na mgombea mwenza wake ameshateuliwa. That's over. Hakutakiwi kuwe na mtu ambaye anaweza kuleta kundi, manunguniko pembeni pembeni. Hapana. Ndio maana nikasema tunatazama siasa za Tundu Lissu, John Heche. Unajua watu hawajui John Mnyika, wanadhani alikuwa ni mtu wa Mbowe. Mimi nawasanua Chadema. John Mnyika hakuwa mtu wa Mbowe. John Mnyika ni kijana wa Dr. Slaa. John Heche ni kijana wa Dr. Slaa. Dr. Slaa anarudi Chadema pale. Believe me, anarudi. Maana yake anarudi Chadema ya ile ya hamsha hamsha, kutaja wezi, kutaja mafisadi, kuongea uongo, kupotosha nchi, yani kuchongea nchi Ulaya, kufanya hivi kwenye mataasisi. Kwa hiyo CCM inahitaji, tunasema ile wale watu ambao wanaweza wakajibu propaganda hapo kwa hapo. Yaani unazusha uongo, unajibiwa hapo hapo. Unazungumza taarifa fulani, inajibiwa hapo hapo. Hizi ni siasa za bumper to bumper. Piga ni kupige, toa hoja na toa hoja. Sio siasa za eti Tundu Lissu anaongea jambo unatumia miezi mitatu kujibu. Raia wanamwamini. John Heche anatoa hoja au Dr. Slaa wanatoa hoja huku, wewe unatumia wiki tatu, mwezi mzima kujibu. Wananchi wanaamini kwamba hiyo hoja ni halali. Kwa hiyo CCM ningependa sana kuona wakina Mheshimiwa Nchimbi ambaye yeye ametokea chini kabisa, anaijua siasa. Mgombea mwenza wa Mama Samia ambaye ndio katibu mkuu wa chama sasa, amekulia ndani ya chama hiki na ni mtu mwema sana, ni mtu mbunifu sana, ni mtu mwenye akili sana na ana busara nyingi sana. Kwa hiyo naamini ikiundwa timu nzuri ya kumsaidia na mwenyekiti, wanaweza wakashindana vizuri sana na hawa wanasheria ambao wanakuja kuwa viongozi wa Chadema, hawa Tundu Lissu. Kumbuka mwanasheria mkuu wa Chadema nafikiri umemjua, anaitwa Anshara. Wote hao ni watata. Sio tu kwamba ni watata. Kati ya watu wenye akili kubwa sana Tanzania hapo ni huyo jamaa huyo Mhaya huyo, mwanasheria wa Chadema. Na Tundu Lissu amejua watu wenye akili kawaweka hapo. Amesoma Harvard yule. Harvard sio wanakwenda kusoma vilaza mzee. Ni watu wenye akili sana. Kwa hiyo unajua unapokuwa unashauri, shauri watu wajue kwamba hichi ndio kitakachotokea ndani ya Chadema. Unahitaji kufanya muunganiko gani kupambana na hawa watu. Mimi naamini sisi binadamu tuna mapungufu, tuna makosa. Yawezekana mimi mwenyewe yawezekana nina makosa mengi, lakini ni binadamu. Hakuna binadamu aliyekamilika. Kwa hiyo hata ndani ya CCM mule yawezekana kuna watu wana makosa. Ndani ya Chadema na upinzani wako watu walikuwa na makosa, lakini wajibu wa sisi kama watu, ndio maana tukaitwa binadamu, ni kutambua makosa ya huyo mtu na kumsamehe na kumuunganisha kwenye msafara ili mambo yaende.
Lakini tunaenda kwenye uchaguzi sasa, majungu yatakuwa ni mengi, maneno yatakuwa ni mengi. Wako watakaoiombea mabaya CCM, wako watu wa CCM watakaoshirikiana na Lissu, wapo, na sijui wapo, mimi najua wapo, kwa sababu yawezekana Mbowe alikuwa, yani walio CCM wengi walikuwa wanamuona Mbowe kama ni mjanja mjanja wa mjini. Ujio wa Lissu na Heche unawashawishi baadhi ya watu wa CCM na vyama vingine, wakiamini kwamba hata tukienda Chadema itafanyika siasa tofauti na alivyokuwa Mbowe. Kwa hiyo ujio wa Lissu pale na John Heche, wako watu ndani ya CCM kabisa wanaamini wanaweza wakafanya siasa wakiwa Chadema na siasa zikaenda. Nawapa tahadhari, yani wasije wakajisahau. Hii ni tahadhari ambayo nawapa kama mchambuzi wa siasa, kama mwanaharakati ambaye nawasapoti wao. Chadema ya Tundu Lissu imejipambanua kwamba ni Chadema ya nchi nzima. Chadema ya Mbowe waliamini kwamba ni Chadema ya kanda ya kaskazini. Godbless Lema amevunja hiyo kumsapoti Lissu. Maana yake ni nini? Ile dhana ya kwamba Chadema ni chama cha Wachaga imekufa. You get me? Yaani lazima utafakari sana. Lema amevunja hiyo dhana. Sasa tunakwenda kupambana na Chadema ya nchi nzima ikiongozwa na Mnyaturu wa Singida, Mkuria wa Mara. Ni mchanganyiko. Na hata ukiangalia kamati kuu yao ile tofauti na ile kamati kuu ya Mbowe, ni watu vichwa. Yaani kwanza ni wanaharakati, pia wana akili, umeelewa? Lazima kujipanga namna ya kupambana nao. Haya ya hiena hiena bila kujenga hoja hayatusaidia chama tawala. Lazima wajiandae kupambana na hawa jamaa. Nimekwambia wako watu ndani ya CCM wanawaza, wanafikiria kwenda kule kwa sababu wanaamini siasa kule itafanyika chini ya Lissu. Na nilivyomuona Lissu anataka kuifanya Chadema kuitoa tena hapo ilipo, kuitanua zaidi. Na kuitanua zaidi maana yake anawaambia watu kwamba hiki ni chama chenu, njooni tu. Yoyote anaweza akaongoza hapa, anaweza akagombea, anaweza akafanya hivi. Sasa sio swala la kupuuza. Ndio maana nimesema CCM wanahitaji kuua. Kama kuna watu wana majungu, kama kuna makundi, kama kuna watu wanashawishi vibaya kuchongea wenzao, hayo mambo wayaache kwa sasa. Inahitaji kuwa kitu kimoja tu. Ndio maana nakwambia Humphrey Polepole, Balozi Humphrey Polepole ni mtu muhimu sana kuwepo kwenye system ya CCM kuelekea uchaguzi, na hata serikalini. Ni mawazo yangu na shauri kama Mtanzania.
Hapo hapo kwenye makundi ndani ya CCM tumeanza kusikia na kuona habari za chini chini kwamba kuna makundi ambayo yameanza kutengenezwa na kuanza kuchukia maamuzi ambayo yamefanyika hivi karibuni kumteua Rais Samia kugombea tena kwa awamu nyingine, lakini pia kufanya uteuzi wa mapema kabla ya wakati. Lakini pia kwa nini wasingeruhusu kinyang'anyiro, watu wakachukua fomu na kisha halmashauri kuu ikafanya kazi yake kuteua mgombea ambaye anahitajika?
Watu wanapotosha. Kilichofanyika Dodoma ni halali 100%. Ngoja nikwambie, yule dada alileta azimio. Azimio likapokelewa. Ilikuwa haijawa sheria. Ndio maana alivyoulizwa Mzee Kikwete, rais wa awamu ya 4 na mwenyekiti wa CCM awamu ya iliyopita ya 4, aliwaambia fuateni taratibu.
Kwa bara, kwa maana ya rais wa muungano, mwenyekiti ambaye atagombea urais wa muungano, na kwa Zanzibar. Secretariat ilikaa, yani kama ambavyo huwa wanafanyika utaratibu, ikapendekeza kamati kuu, inaitwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Kamati kuu ikapitisha hiyo azimio, ikapeleka halmashauri kuu ya mkutano mkuu. Sijui kama unanielewa. Vikao vilikaa kwa utaratibu wote. Sijui kama unanielewa ninavyokuambia hivyo. Kamati kuu ya halmashauri kuu ilipendekeza baada ya lile azimio, ikapeleka halmashauri kuu ya mkutano mkuu. Baada ya halmashauri kuu kukaa, ikapitisha, ikapeleka mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa CCM ndiyo sheria, kwa wale msiojua. Mkutano mkuu wa CCM ndiyo sheria na ndiyo katiba mama, ndiyo unaoamua nini kifanyike, na kwenye katiba mle imeeleza. Alikadhalika kwa Zanzibar uliitishwa mkutano mkuu maalum wakakaa baada ya hilo azimio. Kama ambavyo wangekaa Zanzibar, walikaa hapa Dodoma. Mkutano mkuu maalum wa kumpitisha Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ilikuwa ni haki. Sasa kuna, ndio maana nimekuambia ndani ya CCM wajitahidi sana wachungulie kwa umakini sana kwenye wanachama wao, hasa senior members. Kuna watu hawajakubali na wasije wakapuuza, wanasikia maneno na tetesi wakazipuuza, italeta shida mwishoni. Kuna watu baada ya hichi kilichofanyika hawajakubali, na tunaona kwenye mitandao wanarusha na nini na nini, lakini ukweli ni kwamba utaratibu uliofanyika kwa mujibu wa katiba ya CCM ni ule ule ambao ungefanyika wakati ule kama ambao ungefika. Hawajavunja katiba ya CCM kabisa. Limekuja azimio, sekretariat ya kamati kuu ikakaa, then wakapeleka kamati kuu, kamati kuu ya halmashauri kuu ikakaa, ikapeleka halmashauri kuu, halmashauri kuu ya mkutano mkuu ikakaa, ikapeleka mkutano mkuu, mkutano mkuu ukatoa maamuzi, ukaendorse kwamba tumepitisha kama mkutano mkuu Samia Suluhu Hassan na Emmanuel Nchimbi. Samia Suluhu Hassan kama mgombea urais, Emmanuel Nchimbi kama mgombea mwenza. Mkutano mkuu ukapitisha kwa mujibu wa sheria. Lakini hiyo haikutosha. CCM huwa ina busara za wazee. Waliitwa wazee, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu aliita wazee, na kwa taratibu zilizopo wazee waliobaki ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kama rais mstaafu na mwenyekiti wa chama mstaafu. Nakumbuka alikuwepo Philip Mangula ambaye ni katibu wa chama mstaafu na makamu mwenyekiti wa CCM. Na wakati mwingine wajiepushe sana na kuwa na makundi. Makundi ndiyo yanaua vyama Vya ukombozi, makundi. Wabaya wao wanaweza katumia makundi yao ndani ya chama hicho wakiwa na dhumuni la kuua hiki chama. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo naishauri CCM, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba wanakuwa pamoja, wanaondoa makundi yao, wahakikishe kabisa kwamba makundi hayapewi nafasi ndani ya chama hicho. Majungu majungu wayaepuke sana, kwa sababu yanaweza yakaathiri sana. Lazima watengeneze umoja ambao unaweza ukawasaidia sana. Mimi kwa mtazamo wangu, kuna watu ndani ya CCM walipaswa warejeshwe nchini na wafanye kazi za chama. Mmoja wapo ni Humphrey Polepole, very potential kwenye siasa za sasa, kwa age yake, kwa elimu yake, uwezo wake wa kutafakari mambo. Polepole ni mtu muhimu sana kwenye siasa za sasa kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa mimi nashauri kwa nia njema tu, sio kwa ubaya, maana sijaliwe kuitwa sukuma gang. Tunaangalia kama kuna mtu ana uwezo wa kwanza nikushukuru kwa swali, lakini pia nitumie nafasi hii kuwasalimia ndugu zangu wa Tanzania wenzangu popote mlipo. Habari ya saa hii. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nafikiri mmesikiliza swali ambalo ndugu yangu ameniuliza, na nilijua tu ndio hilo hilo lilomleta hapa. Swala la uchaguzi wa Chadema na matokeo ya upinzani kuchukuliwa na watu wapya kabisa katika uongozi wa chama hicho. Mimi kwa mtazamo wa kusaidia jambo, apewe nafasi asaidie jambo. Asaidie jambo. Kuna mtu anaitwa ni mkuu wa mkoa nafikiri wa Tabora. Ni mtu ana umri mdogo lakini kichwa chake ni kizuri sana. Mkuu wa mkoa wa Tabora nadhani anaitwa Chacha, sijuagi jina lingine. Najua jina la Chacha. Si Chacha, si Marwa, simjui vizuri. Lakini ni mtu ambaye ndani ya chama cha CCM ni very very potential kwenye siasa hizi za tunazo kwenda kwenye uchaguzi. Wanaweza wakawa baadhi wana mapungufu. Bashiru Ally pengine alikuwa na mapungufu, alikuwa na mambo madogo madogo. Nadhani ni muda wa CCM kuungana sasa. Waungane, wafanye siasa ambazo zinaweza zikawakabili Tundu Lissu na John Heche. Chadema inakuja, Chadema ile ya Dr. Slaa ile tunayoijua ndio inayokuja. Watakuwa waongo, ushawishi. Kumbuka Tundu Lissu anakubalika dini zote. Tundu Lissu ni muumini wa kuchukia rushwa. Kuna uwezekano kama kuna fisadi, kuna mwizi, wakaanza kutajwa hadharani. Sasa kuelekea kwenye uchaguzi, wakija na siasa zile za Dr. Slaa zile za kuwaweka wezi wote hadharani ambao wako ndani ya chama tawala, itakuwa ni riski kwa chama tawala. Kwa hiyo chama tawala kinahitaji kupanga safu pia ambayo inaweza kujibu gaps au upotoshaji ambao unaletwa na Chadema ya Tundu Lissu, kukawa na watu ambao wanaweza wakajibu hoja kwa ufasaha. Na mimi naamini Humphrey Polepole ni kati ya watu wachache sana ambaye anaweza akajibu hoja kwa ufasaha. Nazungumzia Chadema ya Tundu Lissu, Bashiru Ally, Chacha huyo mkuu wa mkoa wa Tabora. Kuna mtu anaitwa Makongoro Nyerere. Yawezekana wanaweza akasema huyu jamaa kwa nini anawataja tu hawa. Mimi naangalia siasa zinazokuja, na nimesema CCM wanahitaji sasa waungane, wawe kitu kimoja. Yaani kama kuna mtu ana wazo la kuwa na kundi, huyo mtu wamkemee haraka, wamdhibiti.
Haraka sana ndani ya chama. Mheshimiwa Rais Samia ameshateuliwa na mgombea mwenza wake ameshateuliwa. That's over. Hakutakiwi kuwe na mtu ambaye anaweza kuleta kundi manunguniko pembeni pembeni. Hapana. Ndio maana nikasema tunatazama siasa za Tundu Lissu, John Heche. Unajua watu hawajui John Mnyika, wanadhani alikuwa ni mtu wa Mbowe. Mimi nawasanua Chadema. John Mnyika hakuwa mtu wa Mbowe. John Mnyika ni kijana wa Dr. Slaa. John Heche ni kijana wa Dr. Slaa. Dr. Slaa anarudi Chadema pale. Believe me, anarudi. Maana yake anarudi Chadema ya ile ya hamsha hamsha, kutaja wezi, kutaja mafisadi, kuongea uongo, kupotosha nchi, yani kuchongea nchi Ulaya, kufanya hivi kwenye mataasisi. Kwa hiyo CCM inahitaji, tunasema ile wale watu ambao wanaweza wakajibu propaganda hapo kwa hapo. Yaani unazusha uongo unajibiwa hapo hapo. Unazungumza taarifa fulani inajibiwa hapo hapo. Hizi ni siasa za bumper to bumper. Piga ni kupige. Toa hoja na toa hoja. Sio siasa za eti Tundu Lissu anaongea jambo unatumia miezi mitatu kujibu. Raia wanamwamini. John Heche anatoa hoja au Dr. Slaa wanatoa hoja huku, wewe unatumia wiki tatu, mwezi mzima kujibu. Wananchi wanaamini kwamba hiyo hoja ni halali. Kwa hiyo CCM ningependa sana kuona wakina Mheshimiwa Nchimbi ambaye yeye ametokea chini kabisa, anaijua siasa. Mgombea mwenza wa Mama Samia ambaye ndio katibu mkuu wa chama sasa, amekulia ndani ya chama hiki na ni mtu mwema sana, ni mtu mbunifu sana, ni mtu mwenye akili sana na ana busara nyingi sana. Kwa hiyo naamini ikiundwa timu nzuri ya kumsaidia na mwenyekiti, wanaweza wakashindana vizuri sana na hawa wanasheria ambao wanakuja kuwa viongozi wa Chadema, hawa Tundu Lissu. Kumbuka mwanasheria mkuu wa Chadema nafikiri umemjua, anaitwa Anshara. Wote hao ni watata. Sio tu kwamba ni watata. Kati ya watu wenye akili kubwa sana Tanzania hapo ni huyo jamaa huyo Mhaya huyo, mwanasheria wa Chadema. Na Tundu Lissu amejua watu wenye akili kawaweka hapo. Amesoma Harvard yule. Harvard sio wanakwenda kusoma vilaza mzee. Ni watu wenye akili sana. Kwa hiyo unajua unapokuwa unashauri, shauri watu wajue kwamba hichi ndio kitakachotokea ndani ya Chadema. Unahitaji kufanya muunganiko gani kupambana na hawa watu. Mimi naamini sisi binadamu tuna mapungufu, tuna makosa. Yawezekana mimi mwenyewe yawezekana nina makosa mengi, lakini ni binadamu. Hakuna binadamu aliyekamilika. Kwa hiyo hata ndani ya CCM mule yawezekana kuna watu wana makosa. Ndani ya Chadema na upinzani wako watu walikuwa na makosa, lakini wajibu wa sisi kama watu, ndio maana tukaitwa binadamu, ni kutambua makosa ya huyo mtu na kumsamehe na kumuunganisha kwenye msafara ili mambo yaende. Lakini tunaenda kwenye uchaguzi sasa, majungu yatakuwa ni mengi, maneno yatakuwa ni mengi. Wako watakaoiombea mabaya CCM, wako watu wa CCM watakaoshirikiana na Lissu, wapo, na sijui wapo, mimi najua wapo, kwa sababu yawezekana Mbowe alikuwa, yani walio CCM wengi walikuwa wanamuona Mbowe kama ni mjanja mjanja wa mjini. Ujio wa Lissu na Heche unawashawishi baadhi ya watu wa CCM na vyama vingine, wakiamini kwamba hata tukienda Chadema itafanyika siasa tofauti na alivyokuwa Mbowe. Kwa hiyo ujio wa Lissu pale na John Heche, wako watu ndani ya CCM kabisa wanaamini wanaweza wakafanya siasa wakiwa Chadema na siasa zikaenda. Nawapa tahadhari, yani wasije wakajisahau. Hii ni tahadhari ambayo nawapa Kama mchambuzi wa siasa, kama mwanaharakati ambaye na wasapoti wao. Chadema ya Tundu Lissu imejipambanua kwamba ni Chadema ya nchi nzima. Chadema ya Mbowe waliamini kwamba ni Chadema ya kanda ya kaskazini. Godbless Lema amevunja hiyo kumsapoti Lissu. Maana yake ni nini? Ile dhana ya kwamba Chadema ni chama cha Wachaga imekufa. You get me? Yaani lazima utafakari sana. Lema amevunja hiyo dhana. Sasa tunakwenda kupambana na Chadema ya nchi nzima ikiongozwa na Mnyaturu wa Singida, Mkuria wa Mara. Ni mchanganyiko. Na hata ukiangalia kamati kuu yao ile tofauti na ile kamati kuu ya Mbowe, ni watu vichwa. Yaani kwanza ni wanaharakati, pia wana akili, umeelewa? Lazima kujipanga namna ya kupambana nao. Haya ya hiena hiena bila kujenga hoja hayatusaidia chama tawala. Lazima wajiandae kupambana na hawa jamaa. Nimekwambia wako watu ndani ya CCM wanawaza, wanafikiria kwenda kule kwa sababu wanaamini siasa kule itafanyika chini ya Lissu. Na nilivyomuona Lissu anataka kuifanya Chadema kuitoa tena hapo ilipo, kuitanua zaidi. Na kuitanua zaidi maana yake anawaambia watu kwamba hiki ni chama chenu, njooni tu. Yoyote anaweza akaongoza hapa, anaweza akagombea, anaweza akafanya hivi. Sasa sio swala la kupuuza. Ndio maana nimesema CCM wanahitaji kuua, kama kuna watu wana majungu, kama kuna makundi, kama kuna watu wanashawishi vibaya kuchongea wenzao, hayo mambo wayaache kwa sasa. Inahitaji kuwa kitu kimoja tu. Ndio maana nakwambia Humphrey Polepole, Balozi Humphrey Polepole ni mtu muhimu sana kuwepo kwenye system ya CCM kuelekea uchaguzi, na hata serikalini. Ni mawazo yangu na shauri kama Mtanzania.
Hapo hapo kwenye makundi ndani ya CCM tumeanza kusikia na kuona habari za chini chini kwamba kuna makundi ambayo yameanza kutengenezwa na kuanza kuchukia maamuzi ambayo yamefanyika hivi karibuni kumteua Rais Samia kugombea tena kwa awamu nyingine, lakini pia kufanya uteuzi wa mapema kabla ya wakati. Lakini pia kwa nini wasingeruhusu kinyang'anyiro watu wakachukua fomu na kisha halmashauri kuu ikafanya kazi yake kuteua mgombea ambaye anahitajika?
Watu wanapotosha. Kilichofanyika Dodoma ni halali 100%. Ngoja nikwambie, yule dada alileta azimio. Azimio likapokelewa. Ilikuwa haijawa sheria. Ndio maana alivyoulizwa Mzee Kikwete, rais wa awamu ya 4 na mwenyekiti wa CCM awamu ya iliyopita ya 4, aliwaambia fuateni taratibu. Kwa bara, kwa maana rais wa muungano, mwenyekiti ambaye atagombea urais wa muungano, na kwa Zanzibar. Secretariat ilikaa, yani kama ambavyo huwa wanafanyika utaratibu. Ikapendekeza kamati kuu, inaitwa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Kamati kuu ikapitisha hiyo azimio, ikapeleka halmashauri kuu ya mkutano mkuu. Sijui kama unanielewa. Vikao vilikaa kwa utaratibu wote. Sijui kama unanielewa ninavyokuambia hivyo. Kamati kuu ya halmashauri kuu ilipendekeza baada ya lile azimio, ikapeleka halmashauri kuu ya mkutano mkuu. Baada ya halmashauri kuu kukaa, Ikapitisha, ikapeleka mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa CCM ndio sheria. Kwa wale msiojua, mkutano mkuu wa CCM ndiyo sheria na ndiyo katiba mama, ndiyo unaoamua nini kifanyike, na kwenye katiba mle imeeleza. Alikadhalika kwa Zanzibar uliitishwa mkutano mkuu maalum wakakaa baada ya hilo azimio. Kama ambavyo wangekaa Zanzibar, walikaa hapa Dodoma. Mkutano mkuu maalum wa kumpitisha Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ilikuwa ni haki. Sasa kuna, ndio maana nimekuambia ndani ya CCM wajitahidi sana wachungulie kwa umakini sana kwenye wanachama wao, hasa senior members. Kuna watu hawajakubali na wasije wakapuuza, wanasikia maneno na tetesi wakazipuuza, italeta shida mwishoni. Kuna watu baada ya hichi kilichofanyika hawajakubali, na tunaona kwenye mitandao wanarusha na nini na nini, lakini ukweli ni kwamba utaratibu uliofanyika kwa mujibu wa katiba ya CCM ni ule ule ambao ungefanyika wakati ule kama ambao ungefika. Hawajavunja katiba ya CCM kabisa. Limekuja azimio, sekretariat ya kamati kuu ikakaa, then wakapeleka kamati kuu, kamati kuu ya halmashauri kuu ikakaa, ikapeleka halmashauri kuu, halmashauri kuu ya mkutano mkuu ikakaa, ikapeleka mkutano mkuu, mkutano mkuu ukatoa maamuzi, ukaendorse kwamba tumepitisha kama mkutano mkuu Samia Suluhu Hassan na Emmanuel Nchimbi. Samia Suluhu Hassan kama mgombea urais, Emmanuel Nchimbi kama mgombea mwenza. Mkutano mkuu ukapitisha kwa mujibu wa sheria. Lakini hiyo haikutosha. CCM huwa ina busara za wazee. Waliitwa wazee, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu aliita wazee, na kwa taratibu zilizopo wazee waliobaki ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kama rais mstaafu na mwenyekiti wa chama mstaafu. Nakumbuka alikuwepo Philip Mangula ambaye ni katibu wa chama mstaafu na makamu mwenyekiti wa CCM. Utafutaji wako, kuhangaika kwako, umeelewa? Baba yangu mimi alikuwa ni mkulima na mvuvi, alikadhalika mama yangu. Na ukiangalia Watanzania wengi, viongozi walio wengi na wasio viongozi, wenye fedha walio wengi na wasio na fedha, wametokea familia za kawaida. Unazaliwa na baba maskini, unazaliwa na mama maskini. Mama anajitahidi kusomesha, anakuhangaikia, anahangaika huku na kule, anadhalilika, anauza mandazi, anauza miogo, vitumbua, ili mtoto wake ufanikiwe. Umemaliza chuo kikuu kwa kuuza mandazi na mihogo, unalala ndani, alafu baadaye unasema ugumu wa maisha. Dangote, sio sawa. Unapozaliwa tu, ukizaliwa tu ujue kwamba unakwenda kukutana na ugumu wa maisha. Unapozaliwa unajua kwamba kuna maisha. Maisha tunayajua baada tu ya kufikisha miaka 18 ndio unaanza kujua oho, kumbe kuna maisha bana. Na makamu mwenyekiti wa CCM mstaafu ni wazee waliitwa. Sasa wakashauri pia, pamoja na vikao kukaa, kwa sababu wale wazee wanajua sheria na taratibu na miongozo ya chama, wako muda mrefu. Mangula kumbuka ni tangu enzi ya Mwalimu Nyerere, Kinana tangu enzi ya Mwalimu Nyerere, Kikwete tangu enzi ya Nyerere, wako mule kwenye chama wanakijua, na taratibu zote za chama wanazijua. Kwa hiyo sasa kuna watu, ndio maana nimekuambia tangu awali, CCM wafanye kila mbinu kuua kinachotaka kuonekana kama ni mgawanyiko. Wasipoua hiyo mpaka kufika kwenye uchaguzi mkuu, inaweza kuwa Kuna jambo limetokea ambalo sio zuri sana, na watahadharisha. Ifanyike kazi kubwa ya kutoa ufafanuzi, kutoa maelezo, sheria inasemaje ya CCM, katiba inasemaje ambayo ndio sheria mama ya CCM, kanuni zinasemaje za CCM, miongozo inasemaje ya CCM. Sasa wakiwaachia wale waroho wa madaraka, maana mle CCM kuna waroho wa madaraka wamo mle, wakiacha waanze kupenyeza uongo huku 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 huku, kusemana kusengenyana, itakuwa ni hatari sana kwa chama tawala. Kwa hiyo kilichofanyika CCM kwa mtazamo wangu na kwa navyojua kanuni na sheria za CCM, haikuwa kosa maamuzi walioyapitisha, halikuwa kosa, kwa sababu vikao vyote vilikaa, taratibu zote zilifuatwa, na bahati nzuri CCM ina wanasheria pia walishirikishwa, wakasoma vifungu vya sheria pale, waka define sheria zinasemaje na kanuni za chama kwenye kufanya lile jambo, ikaonekana ni hakuna shida. Lakini kilichotokea hapo ni kwamba watu wameona sasa Chadema imefanya uchaguzi wao vile kama tulivyoona, wana relate na CCM. CCM ni chama tofauti kabisa na Chadema, imani zake zinatofautiana sana. Yaani uendeshaji wa chama wa Chadema walikopi na kupaste kutoka CCM, lakini yako mambo ambayo hayaendani na CCM yapo ya Chadema. Chadema inaamini kwenye majimbo, CCM inaamini kwenye kama ilivyo unavyojua. Kwa hiyo kuna mambo tofauti tofauti pale. Mimi ninachosema ni kwamba CCM wasije wakapuuza hata kidogo haya maneno yanayosemwa mitaani, yanayosemwa na wanachama wao. Na kumbuka nimetahadharisha hapo nyuma, ujua Tundu Lissu wako wana CCM ambao wanatamani kwenda huko na wanaenda na siri nyingi za CCM. Sio kupuuza hata kidogo. Ndio maana nasema ulikuwa ni wakati sasa huu, kwa mtazamo wangu, na sisemi kwa nia mbaya, maana tatizo la nchi hii ukizungumza wanaanza kukujadili na wewe kwamba huyu bwana nampenda tupo. Hapana. Narudia tena, Lissu amechagua watu wanaojua kuongea cha kwanza, wanaojua kudefine sheria cha pili, wanaojua kujenga hoja cha tatu. Polepole ni hazina ya CCM. Bashiru Ally naamini hata kama ana mapungufu au alikuwa na mapungufu, bado ni hazina ya CCM, wasimwache. Tuzungumzia kujenga hoja na kujibu hoja. Makongoro Nyerere ni hazina ya CCM, kwa maana anaweza kuwasaidia jukwani huko na kuneutralize mambo yanavyokwenda. Na kuambia hivyo kwa sababu rais nisema Makongoro. Makongoro ni kati ya watu wachache ambao Chadema wanamkubali, including kanda ya kaskazini Wachagao. Sasa ni mtu ambaye anaweza kuzungumza popote, kwa rika yoyote, kwa kizazi chochote na akaeleweka. Bashiru ni mtaalamu wa kujenga hoja. Siasa ndio department yake, hata alivyokuwa Mlimani. Alikadhalika Polepole. Mimi nasema binadamu tuna mapungufu. Mimi mwenyewe ni sehemu ya watu wenye mapungufu. Lakini pia yako mazuri ambayo unayafanya. Huwezi kunijaji kwa mapungufu yangu tu ukasahau mema niliyoyafanya. Hicho kitu hata Mwenyezi Mungu hawezi kukubali. Unamjaji mtu kwa mapungufu yake, kwa madhaifu yake, unaacha kumjaji kwa mazuri yake na kwa mema yake. Na wakati mwingine mnaweza kuwa na tofauti. Miaka 15 imepita mingapi? Tofauti zile kwa maana ya kuweka umoja ndani ya chama, sidhani kama zinapaswa kuendelea kuwepo. Kwa hiyo Mimi ninachoamini ni kwamba binadamu tuna makosa na pia tunatakiwa kusamehewa. Hakuna binadamu aliyekamilika. Kila binadamu ana mapungufu, labda Mungu, mtume na malaika wake. Lakini sisi binadamu wote tuna mapungufu na tuna makosa. Mnapokuwa mnataka kujenga nchi moja, chama kimoja, lazima mjadiliane, msameheane, msonge mbele. Na hili nalipeleka pia kwa Chadema. Tundu Lissu akitaka aongoze Chadema vizuri, lazima ahakikishe anaachana na visasi. Ingawa na yeye amekiri kwamba hatakuwa na visasi. Na shauri wasiwe na visasi. Chadema inahitaji kuendesha chama chao. Wako watu ambao walikuwa na Mbowe, walimuona kama ni Mungu wao. Mbowe hayupo. Na Mbowe ndio chanzo cha Lissu kukaa hapo juu. Lazima hilo nao likumbuke. Chanzo cha Lissu kushinda huo uchaguzi ni Mbowe. Kwa maana alikubali kila kitu. Demokrasia ilikuwa nafasi yake. Kwa hiyo watu wa Mbowe wasiwanyanyase, wasiwadhalilishe, wasiwatukane, wasiwanyanyapae, ili waweze kujenga Chadema imara. Mmojawapo ya mtu ambaye ningeomba sana Chadema wamtunze ni Boni Yai. Mtasema ni msabato mwenzangu. Hapana, sizungumzi hapa kama msabato. Nazungumza hapa namna ninavyomfahamu Boni Yai kama mpinzani. Kama alifanya makosa wamsamehe, wamrudishe kwenye kundi. Boni Yai ni kati ya hazina chache sana ndani ya Chadema, anaweza kuwasaidia. Kama uongozi wa Chadema unaweza ukamuita ukamwambia tunataka twende na mlengo huu. Bado ni kijana, amefanya mafanikio yake yote yametokana na Chadema. Hawezi kwenda nje anachokisema Tundu Lissu, hawezi. Kwa hiyo Boni Yai na washauri, siwalazimishi. Kwa nini siwataje wengine? Ningemtaja John Mrema, nimemtaja Boni Yai, ni hazina kwa Chadema, atawasaidia sana. Kuna vijana wengi mle ndani ya Chadema ambao hawapaswi kutengwa, lakini kuna watu ambao ni muhimu wawepo, na mmoja wapo ni Boniface Jacob, meya mstaafu, atawasaidia sana sana. Waachane na, yani ninachomshauri Lissu, atakuwa anapokea taarifa nyingi za uongo, na asipokuwa makini watampotosha vibaya sana. Atakuwa anapokea taarifa nyingi za uongo uongo. Kama kiongozi, unapopewa taarifa ichukue, tafakari, ijadili, na hiyo taarifa ukae nayo hata miezi mitatu, hata miwili, hata mwezi mmoja, unaitafakari, unaiangalia, unatafuta vyanzo vyako vingine ili upate uhakika wa hicho ulicholetewa. Ukikurupuka unaletewa taarifa, unachukua maamuzi hapo hapo, utaua Chadema. Kwa hiyo Tundu Lissu ninachomshauri mimi, anatakiwa awe makini sana na anacholetewa sana, na lazima ashirikishe wenzake baadhi ya taarifa. Ndio maana ya uongozi. Ana John Heche pale, ana John Mnyika. Waache siasa za visasi. Siasa za visasi hazitawajenga, zitawaharibia. Alipona, ameshinda uchaguzi, asonge mbele. Akianza kufikiria ya nyuma, chama kitamshinda. Yeye anatakiwa aanzie hapo ambao alipoachia aende mbele. Wabadilishe sera kama wanaweza kubadilisha sera za Mbowe, waachane nazo waende na za kwao, lakini yako mazuri ya Freeman Mbowe yako ambayo Tundu Lissu anapaswa kuyachukua yale mazuri ya Freeman Mbowe aende nayo, mabaya ya Freeman Mbowe ayaache. Huwezi kuniambia kwamba Mbowe alikuwa na mabaya tu, yako mazuri Ameyafanya. Na moja ya jambo zuri ni hili la kumweka Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa chama. Alianza Mtei, Bob Makani, si ndio? Freeman Mbowe, Tundu Lissu, si ndio? Mwenyekiti wa nne wa Chadema, si ndio? Kama nitakosea watanirekebisha. Kwa hiyo mambo mazuri lazima yachukuliwe, mambo mabaya yaachwe. Ndio maana nasema binadamu, yako mambo tuna mapungufu, yako mambo tunayo mazuri. Mimi binafsi ninayezungumza hapa, yako mapungufu ninayo kama binadamu, lakini hampaswi kunihukumu kwa sababu ya mapungufu yangu. Yako mazuri pia nimeyafanya katika nchi hii, na lazima tukubaliane na hilo. Viongozi wetu wote wa nchi hii, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, chukueni mazuri yangu, mabaya yangu myaache. Sasa nyinyi mnaacha mazuri, mnachukua mabaya. Hapana. Nyerere aliwahi kuwaasa hivyo viongozi waliofuata. Yako mazuri Nyerere aliyafanya, mazuri yako mengi tu aliyafanya, lakini kama binadamu yako mabaya pia aliyafanya. Alikadhalika Mwinyi, alikadhalika Mkapa, alikadhalika Kikwete, alikadhalika Magufuli. Yako mabaya Magufuli aliyafanya, yako mazuri Magufuli aliyafanya. Mabaya tunayaacha, tunachukua mazuri ya Magufuli. Ndio hivyo tunavyokwenda. Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza kitu kizuri kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya wazee wetu, kwa ajili ya kina mama wetu, kwa manufaa na maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo Tundu Lissu awe makini sana. Nimeona John Mrema analalamika kwamba anataka kumfukuza. Hapana, hayo ni maamuzi ya haraka sana. Hauwezi tu kuchukua chama leo una mwenyekiti wa tawi tu ambalo yuko pale John Mrema anafikiria kumfukuza. Hapana. Maana ya kutibu vidonda vya uchaguzi ni kwamba mnajenga chama chenu, mnakaa na chama chenu, mnatulia, mnatuliza akili, mnaenda mbele. Huo ndio uongozi. Sio kwamba sasa uanze kuwashughulikia watu wa Mbowe. Siasa za visasi huwa zina cost sana Afrika. Anatoka rais huyu, anaingia huyu, anataka washughulikie wale wa rais aliyepita, na yeye akitoka inakuwa hivyo hivyo, na yule naye akitoka hivyo hivyo. Ndizo siasa zinazoiangusha Afrika. Tufikie kipindi tujenge mataifa yetu zaidi kuliko kujenga visasi. Havitusaidii.
Sawa. Ndani ya miaka hii mitano wananchi wamekuwa wakilalamikia ugumu wa maisha na kupanda kwa gharama za maisha. Iwapo mwaka huu uchaguzi mkuu utakuwa huru na haki, huenda tukashuhudia Chadema ambacho ni chama pinzani kinachotetea zaidi masuala hayo kikapata kura nyingi zaidi kutoka kwa wananchi, na hata pengine wananchi ambao ni wanachama wa CCM wakapigia kura Chadema kutokana na matatizo hayo ndani ya kipindi hiki cha miaka mitano.
Dangote bwana, hebu rudia swali lako. Unasemaje? Hebu rudia swali lako.
Ndani ya miaka hii mitano wananchi wamekuwa wakilalamikia ugumu wa maisha na kupanda kwa gharama za maisha. Sasa katika uchaguzi mkuu huenda tukashuhudia wananchi wengi ambao wamechoshwa na kupanda huko kwa gharama za maisha wakapigia kura nyingi Chadema, na huenda wengine ambao ni wanachama CCM kwa sababu wamechoka wakaenda kupiga kura kwa Chadema, na huenda ndio ukawa uchaguzi wa kwanza ambao utakuwa ni mgumu zaidi kutokana na hayo ambayo yametokea ndani ya kipindi hiki.
Ugumu wa maisha ndio kipimo cha kutompigia mtu kura. Sidhani kama uko sahihi, sidhani. Mimi ninachoamini ni kwamba mabadiliko yanatokea kulingana na hali ilivyo. Huwezi kulinganisha bei ya mkate wakati wa Jakaya Kikwete ukalinganisha na bei ya mkate wakati wa Mama Samia Suluhu Hassan. Hata Marekani hiyo haipo. Ugumu wa maisha inategemea na wewe mwenyewe pia.
Unajipangaje kupambana na huo ugumu wa maisha? Unalala kuanzia asubuhi mpaka jioni, unasema kuna ugumu wa maisha. Vijana hapa watanishambulia, watasema oh, serikali hatutengenezei miundombinu ya kupata ajira. Unaweza ukafungua kampuni kwa nguvu zako, serikali haiwezi kushawishi. Serikali yenyewe ilishaanzisha taasisi ya inayosajili kampuni. Umemaliza chuo kikuu, unasajili kampuni yako, unakuwa consultant wa mambo ya fedha, mambo ya kilimo, mambo ya mazao, mambo sijui ya nini. Unataka serikali ndio kufanyie? Ugumu wa maisha ni wewe mwenyewe unaotengeneza, mkulima na mvuvi, alikadhalika mama yangu. Na ukiangalia Watanzania wengi, viongozi walio wengi na wasio viongozi, wenye fedha walio wengi na wasio na fedha, wametokea familia za kawaida. Unazaliwa na baba maskini, unazaliwa na mama maskini. Mama anajitahidi kusomesha, anakuhangaikia, anahangaika huku na kule, anadhalilika, anauza mandazi, anauza miogo, vitumbua, ili mtoto wake ufanikiwe. Umemaliza chuo kikuu kwa kuuza mandazi na mihogo, unalala ndani, alafu baadaye unasema ugumu wa maisha. Dangote, sio sawa. Unapozaliwa tu, ukizaliwa tu, ujue kwamba unakwenda kukutana na ugumu. Maisha tunayajua baada tu ya kufikisha miaka 18 ndio unaanza kujua oho, kumbe kuna maisha bana. Uwe jinsia ya kike, uwe jinsia ya kiume. Kwa hiyo maisha inategemea na wewe mwenyewe utakavyoyatengeneza, utakavyopambana nayo. Hauwezi kuniambia kwamba CCM itakosa kura kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ni sera, utaratibu, namna ya kuwashawishi wananchi wakupigie kura. Ukiamka asubuhi ukaenda kutafuta mipango ya kufanya kazi, whether ni kibarua, unaishi bro. Kubwa ni kutojihusisha na wizi na biashara haramu basi. Na mimi kama mwanaharakati huru, kama mzazi, kama baba, siwezi kushawishi kijana aingie kwenye biashara haramu. Fanya kazi zako halali tu, ndio jambo la msingi. Kwa hiyo mimi ninachofikiria ni kwamba CCM huwezi kusema kwamba eti ugumu wa maisha wana CCM wataipigia Chadema kura kwa sababu ya Tundu Lissu. Dangote. Yaani kwa sababu ya Tundu Lissu na John Heche watu wa CCM waipigie Chadema kura.
Pengine ndio wanaweza wakawa na ushawishi mkubwa kuliko wagombea wa CCM waliopo hivi sasa.
Unaamini kwamba Mheshimiwa Rais Samia na Dr. Nchimbi hawana ushawishi? Ndio imani yako hiyo? Unamjua Dr. Emmanuel Nchimbi? Lakini katika historia yako Dangote, uliwahi kumsikia mtu anaitwa Emmanuel Nchimbi?
Namjua.
Unajua historia yake kwamba hana ushawishi kwa wananchi na John Heche ndio mwenye ushawishi na Tundu Lissu? Hapana, hapana bana, hapana, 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 sio kweli. Unajua nyinyi mmeangalia Tundu Lissu alivyoteka dunia na nchi. Sasa hivi kuna mtu anazungumzia Tundu Lissu tena? Watanzania ndivyo walivyo bro. Ni mambo ya mpito tu. Wamemzungumzia Tundu Lissu, aliteka nchi kwa wakati huo ndani na watu wameshasahau. Watu wameshasahau. Mimi kitu ambacho nimefurahi tu ni kwamba Watanzania sasa wanaanza kuwapuuza wasanii. Hicho nimekipenda. Wamegundua wasanii ndio watu wanaowafanya warudi nyuma. Kwa sababu haiwezekani wewe una entertain mapenzi tu, yani eti wasanii wa Tanzania ni watu wa mapenzi tu. Na kwa sababu wana entertain mapenzi wanakuwa ni maarufu. Yaani mtu anakuwa maarufu kwa sababu ya mambo ya ujinga. Unakuwa maarufu kwa kuvaa uchi, unakuwa maarufu kwa kuimba nyimbo za uchi, unakuwa maarufu kwa sababu ya kuongea mambo ya kipumbavu. Eti ndio umaarufu huo. Alafu wanakuentertain, wanakuweka karibu na wewe. Unaweka karibu mtu ambaye ana entertain mambo ya kujiuza na mambo ya mabiashara haramu na mambo ya hovyo hovyo. Kwa hiyo Tanzania wameanza kujitambua. Nafurahi kwa hilo. Naamini Mheshimiwa Rais Samia atashinda huu uchaguzi huu wa mwaka huu.
Kwa kishindo sana.
Chadema na ajenda yao ya bila mabadiliko hakuna uchaguzi, unadhani ni ajenda ambayo itawasaidia na ni muhimu kwao kwenda nayo, lakini pia unadhani itafanikiwa na msimamo wao huu, kama hakuna mabadiliko basi hakuna uchaguzi?
Jamaa bana, ngoja nikae vizuri bana. No reform, no election ni kauli mbiu ya hovyo na ya kijinga sana ambayo haitowasaidia chochote. Hiyo reform wanafanya wapi? Reform inafanywa na bunge. Wakati huo bunge litakuwepo kwenye uchaguzi? Bunge litakuwa limeshavunjwa. Hiyo reform itafanywa wapi? Anategemea maandamano. Hajajifunza. Ndio maana nasema Tundu Lissu pamoja na kwamba ni msomi, ana ushawishi, lakini saa nyingine ana misimamo ambayo haina mbele wala nyuma. Hajajifunza kwamba hayo maandamano Watanzania hawapendi maandamano. Yaani mbinu aliyotumia Mbowe ikafeli, ndio mbinu anatakiwa kuitumia Tundu Lissu ifaulu. Dangote, nyinyi kama mnawashauri Tundu Lissu, mshaurini. Hiyo mbinu ya no reform no election ni mbinu ya kipumbavu na ya kijinga. Aje na mbinu mpya. Hakuna Mtanzania anaweza kuingia barabarani kwa sababu ya uchaguzi. Hakuna Mtanzania anaweza kufanya mambo ya hovyo. Watanzania walivyoumbwa ni tofauti na Wakenya. Wakenya, Raila Odinga akisema tunaingia barabarani, asubuhi wameshajaa barabarani. Wakenya mtu akifungwa kimakosa wanajaa gerezani. Kuna Mtanzania mtu anaweza kufungwa hapo, kama mtu anatekwa hapo na watu wako hapo hapo hamna naye haki. Unaona Watanzania tuko sawa? Kwa Tundu Lissu hiyo mbinu haitomsaidia chochote. Abadilishe mbinu za kivita. Mbinu alizozitumia Mbowe anataka kutumia hizo hizo, atafeli tu. Kwa hiyo huwezi kusema no reform no election wakati bunge lishavunjwa. Anayetakiwa kufanya reform ni nani? Ni wananchi. Je, wananchi kwa kuwategemea kwamba waandamane waishinikize serikali ifanye mabadiliko? Yaani kuna Mtanzania acha kwenda kutafuta muhogo na kilo moja ya nyama ambayo anaihemea miezi miwili, aende barabarani akalazimu serikali ifanye mabadiliko ya katiba. Na mshauri Tundu Lissu kitu kimoja, ana ushawishi, ni msomi, ana nguvu. Hiyo no reform no election haitomsaidia. Mimi Tundu Lissu nampenda, napenda misimamo yake kwa sababu ni mkweli na nini na vitu kama hivyo. Ni sehemu ya watu wanaompenda pia mimi. Lakini ana misimamo mingine haieleweki. Yaani wewe unatarajia eti uitishe maandamano wakati wa uchaguzi, uchaguzi usifanyike. Tanzania tuna vyama vingapi bro? Vya upinzani. Nadhani ni zaidi ya 16, 17, sijui vinazidi. Wewe Chadema hauingii kwenye uchaguzi. NLD inaingia, TLP inaingia, ACT inaingia, CUF inaingia, Charungwe kile cha wazee wa ubwabwa kinaingia. Wewe unaacha kuingia kwenye uchaguzi eti no reform no election. Tunaonekana mjinga tu. Haya, unaacha kuingia kwenye uchaguzi, CCM inafanya uchaguzi, rais anatangazwa, anaapishwa, wewe unang'ang'ania no reform no election. Uchaguzi umeshaisha, watu wanaendelea na maisha. Mnaomshauri Lissu, mshaurini mambo ya msingi. Hiyo mbinu anayoifikiria haina tija hata kidogo. Chadema ina uwezo wa kupata wabunge safari hii kama itajipanga vizuri. Chadema wanaweza wakapata wabunge wengi zaidi kama CCM itafanya makosa kwenye chaguzi zao za wabunge. Chadema inaweza kupata madiwani wengi kama CCM itafanya makosa kwenye upitishaji wa madiwani. Kwa hiyo Lissu anahitaji kuwa na mbinu mbadala, ni kwenda kuwaelimisha wananchi wawapigie Chadema, wawe na wabunge wengi, wawe na madiwani wengi, then reform inafuata. That's all. Unataka kufanya reform eti watu waende barabarani, si wazungu wanakudanganya huko.
Watanzania hawana hiyo utamaduni wa kuingia barabarani kufanya mabadiliko. Wakenya wanaweza, Wazambia wanaweza, na watu wengine wanaweza, lakini sio Watanzania. Kwa hiyo anaweza kufanya reform kupitia wabunge, kupitia madiwani. Atembee nchi nzima, awashawishi wananchi kabla ya uchaguzi waichague Chadema. Kabla ya uchaguzi waichague Chadema. Anaweza akafanya reform kupitia ndani ya bunge, kupitia ndani ya madiwani, lakini sio barabarani. Atapoteza muda tu.
Umesema kwamba CCM ikifanya makosa wanaweza kupata wabunge wengi na madiwani wengi. Ni makosa yapi ambayo unayazungumzia, na pengine unaona kuna dalili hizo za Chadema kupata madiwani?
Yako unajua wananchi wanakwenda na upepo. Kwa mfano wabunge walio wengi hasa kwenye bunge hili lililokuwa moja hili, maana bunge lililomaliza muda wake ilikuwa ni bunge moja tu. Yako mambo, unajua si wadharau wananchi wa vijijini. Siku hizi TV ziko mpaka vijijini, mitandao iko mpaka vijijini. Wananchi wanaona, wanajifunza. Nakumbuka shule za kata hizi ambazo ndugu Lowassa alizipigia debe zikaanzishwa, zinaendelea kuifanya nchi iwe na watu waelewa zaidi. Walioko kule vijijini kwenye ngazi ya mitaa na kwenye ngazi ya kata na kwenye ngazi ya udiwani na kwenye ubunge ni hao. Form 4 aliyemaliza mwaka juzi mwaka jana anapiga kura, ana simu. Mwenzake labda katika vijana watano mmoja ana simu ya smartphone. Wanaangalia kinachoendelea dhidi ya wabunge wetu. Umeelewa? Wanajua kuchambua baya na zuri. Kwa hiyo CCM akimesa hapo tu kwenye issue ya madiwani na wabunge, na huu upepo wa kisulisuli wa Tundu Lissu na John Heche, atapata watu wengi sana. Hasa yeye asianze, yani unaacha kuingia kwenye uchaguzi chama ambacho tayari kina followers wengi, kina watu ambao wanakihitaji kiingie bungeni. Wewe unasema uingizi chama bungeni wala kwenye udiwani, unategemea uhamasishe wananchi eti waandamane. Sio Tanzania, sio Kenya. Tanzania sio Kenya. Anapoteza muda. Yaani nguvu alionayo hii kipindi hiki, unajua Tundu Lissu hizi siku za mwanzoni tangu achaguliwe ana nguvu kubwa sana. Sasa angeendeleza nguvu hii mpaka siku ya uchaguzi, azunguke kwa wananchi awaambie, na wananchi wanajua pumba na mchele. Yeye awe huku, Heche yuko huku, nasikia na Dr. Slaa anamrudisha awe huko. Lakini kusema eti sijui utegemee mbinu ya maandamano, anapoteza muda. Tundu Lissu anaweza akafanya reform atakapokuwa tuna wabunge wengi na madiwani wengi. Hao wabunge ndio watakwenda kufanya reform. Akiwa na wabunge wengi zaidi ya CCM, anaweza kufanya reform anayoitaka akiwa na wabunge wengi. Ambacho yeye angekifanya ni kutembea kwa wananchi kuanzia sasa, kuambia naomba mchague watu wangu tutakao wachagua, kuwaleteeni huku ngazi ya udiwani na ngazi ya ubunge, wapeni kura wakawasaidie ndani ya bunge. Atafanya reform. Mbinu aliyotumia Mbowe ikaferi, Tundu Lissu hawezi kuitumia akafaulu. Never, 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 never. Na mshauri amuite Raila Odinga amfundishe siasa. Tundu Lissu amuite Raila Odinga wa Kenya amfundishe siasa. Siasa za Mbowe ambazo ndo anataka kuapply kwa wananchi zimefeli, haziwezi kufanikiwa. Mimi napenda Tundu Lissu kwa sababu ni mkweli. Tundu Lissu anapaswa kupata watu wa kweli wamwambie wapate fedha halali, kwa sababu ukipata wabunge 100, 200 au akapata wabunge wengi kuliko sisi, anapata ruzuku nyingi, anapata viti maalum vingi. Unakwenda kufanya reform ndani ya bunge. Wewe unataka kufanya reform barabarani kwa Mtanzania gani?
Si kama wanavyofikiria wao. Chadema limekuwa chama likubwa. Utu, hekima, busara zinahitajika sana ndani ya Chadema sasa kuliko wakati wowote. Faida haina madhara kwa CCM, mbinu ya kupambana na CCM. Na mbinu ndio hiyo nilio kwenye uchaguzi. Apitie hapo hapo kwenye udhaifu huo, yeye aende mbele. Lakini akija na mbinu ile ile, Tundu Lissu anafikiri Kenya ni Tanzania. Fikiria mtu ambaye ameenda shule anaongea vitu kama vile. Eti tume ya uchaguzi inatangaza uchaguzi kesho tunapiga kura. Tundu Lissu awaambie watu nendeni barabarani. Kuna Mtanzania ataenda barabarani? Watanzania wanavyoogopa risasi na silaha. Mtanzania hata akiwa amekaa tu ndani hapo, akisikia tu labda kuna pacha ya gari barabarani anakimbilia uvunguni. Kuna Mtanzania anaweza kukimbia barabarani eti kuzuia uchaguzi usifanyike. Mtanzania hawajazaliwa hao. Bado hawajazaliwa.